Klabu ya soka ya Stand United ya Shinyanga hatimaye imeweka hadharani majina 28 ya wachezaji wake itakaowatumia kwa msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Steven Wang'anyi anaripoti kutoka mjini Shinyanga.
Mbasha Matutu ni mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Stand United. Anasema katika wachezaji hao 28 waliosajiliwa, 16 walichezea klabu hiyo msimu uliopita wa 2017-2018 na 12 ni wachezaji wapya kutoka ndani na nje ya nchi. Wachezaji wa Kitanzania waliosajiliwa na klabu hiyo ni pamoja na Datius Peter, Mussa Kirungi, Paul Materaz, Yusuph Khamis, Juma Ally na Hafidh Mussa waliokuwa wakikipiga katika vilabu mbalimbali hapa nchini. Na hapa anawataja wachezaji wa kigeni waliosajiliwa na chama hilo la wana.
Niyonkuru Nasoro, huyu anacheza nafasi ya namba 2, anatoka Vitalo ya Burundi, Vitalo FC Burundi. Wa pili tuna Bigirimana Ramadhani, anatoka Aigle Noir FC ya Burundi. Wa tatu tuna Hamed Adewale Tajudini, huyu ni Mnigeria, alikuwa anacheza Njombe Mji FC. Wa nne tuna Mbirizi Eric, huyu anacheza namba 6, ametoka Bujumbura City FC. Tuna Hakizimana Alex Kitenge, anatoka Lydia Ludic, ni Mburundi.
Mwenyekiti wa Stand United Dr. Ellyson Maeja amesema pamoja na usajili mzuri uliofanywa na klabu yake, lakini bado inakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo ya ukata wa fedha.
Fanya jambo, tunajaribu kuangalia kwa mfano kama Oil Mill ana uwezo, tukiwa na wajanti wawili kama hao, kama Oil Mill bwana Ndegesera pale bwana mmoja, nafikiri atakuwa ananisikia na tulishampelekea proposal yetu na kila kitu, akiungana yeye na jambo na matajiri wengine akina Gaki Fresho na wengineo wakaungana pamoja, stendi itakwenda juu zaidi. Kwa timu tulionayo mwaka huu, tukipata watu wakaongeza nguvu, ndo au kwenye tatu bora tukosi.
Kwa msimu uliopita wa 2017-2018 wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Stand United ilimaliza ikishika nafasi ya 11 kati ya timu 16 zilizoshiriki ligi hiyo, hali iliyoleta tafrani kati ya mashabiki na viongozi wake. Lakini je, hali itakuwaje msimu ujao? Yetu macho na masikio. Steven Wang'anyi, Mshike Mshike Viwanjani, Shinyanga.